Bana, yaliyotikisa 2024 yapo yaliyoumiza, yapo yaliyofurahisha.
Yapi?
Unaona bwana, nchi ikipoteza baadhi ya viongozi, maendeleo yaliyoacha kumbukumbu. Unaona bwana, matukio ya ukatili yamekuwa gumzo pia.
Mm. Ah, sana.
Tumepoteza viongozi wakubwa wakubwa kabisa.
Na ukatili
Poteza mzee wetu na ukatili nao umefanyika. Tumempoteza mzee wetu Mwinyi mwaka huu, tumempoteza mzee wetu Lowassa mwaka huu.
Mm. Ndio. Mwaka huu
Unaelewa bwana?
kama hivyo, majaji hao
Majaji hao ndo kama hivyo umeona majaji dakika za mwisho mwisho nao.
ndugu zetu katika
tasnia ya maigizo imepoteza Pembe, mzee Pembe.
Tasnia maigizo, tasnia ya habari pia.
Mm.
Kina Gardner wameondoka, kina Dida.
Kabisa kabisa.
Umeona bwana?
Mm.
Tasnia ya maigizo umezungumza, mzee Pembe,
Mzee Pembe wa filamu amepotea, Grace Mapunda.
Mapunda.
Eh,
Yani kusema kweli 2024
mwaka umetutikisa,
kabisa.
unaondoka leo siku ya mwisho 2024, lakini 24 umetutikisa sana.
tunasema insha Allah.
24 umejua kutitikisa.
Umejua
Mbali ya hivyo kuna matukio mengi pia ya utekaji. Hayo ndio hatusemi. Watu wametekwa bwana.
sana mpaka mambo mengi
Wengine walioweza kujipapatua kama kina Tarimo wakapambana kweli kweli, kina Nondo wakapambana kweli kweli, jasho lakini limewatoka.
akina Nondo na magongo wanatumia
Kuna mtu mmoja naye 2024 alijikuta yeye yuko mbugani, kwenye mbuga yenye wanyama wakali.
Mm.
Hoi taabani.
sativa
Sativa.
Tatizo tunamzungumza.
Mm.
na kuna watu ambao hatujui walipo 2020.
2024 kina soka mpaka leo tunaufunga siku ya mwisho leo. Soka imekuwa ni countdown, imeendelea huko Twitter mpaka leo. Soka hajulikani yuko wapi.
Nenda 2024 tunakushukuru, tunakushukuru.
Nenda 2024, tunakushukuru, tunakushukuru.
Nenda baba,
Nenda baba 2024.
nenda, nenda mwamba.
Lakini
Lakini wewe msema huo ni upande
hiyo huo ni upande mmoja.
Mm-hmm.
mmoja
Kwa upande wa pili, mwaka ni mwaka wenye heri vile vile.
Kabisa.
ndio.
Katika maeneo mengi tumeona.
Mm.
Tumewasha SGR mwaka huu, tumewasha Bwana Nyerere mwaka huu.
Mm. Mm.
Tumeona bwana.
Ndio.
Tumeona mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali hapa Tanzania, hapa kwetu Tanzania kwa ujumla kama nchi kwanza.
Mm.
Tumeona mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya, moja kati ya sekta ambazo kwa kweli sasa hivi zimeshamiri sana.
Mm.
Lakini tumeshuhudia vile vile kazi kubwa iliyofanywa kwenye miundombinu. Madaraja mengi makubwa yamemalizwa.
Mm.
Tunamalizia Kigongo Busisi na mengineyo mengi tu. Sasa hivi Wami limeshakuisha, tunapita kama kawaida. Na ile moja. Lakini pili vile vile ni mwaka ambao naweza nikasema kwa tasnia yetu ya habari umekuwa mwaka wenye tumepumua baada ya muda mrefu, miaka kadhaa hapo katikati. Tunajua tusimungunye, awamu ya 5 ilituminya sana wanahabari kwa kiasi kikubwa, tuliminywa sana kipindi kile cha awamu ya 5.
Ndio.
Kwa hiyo alipoingia Mheshimiwa Rais Samia awamu ya 6, moja kati ya vitu ile sera yake ya R4 ilitugusa sisi kwenye reconciliation, tukaguswa.
Mm.
Kwa hiyo in fact tulikuwa wa mwanzo kabisa tulikuwa wa mwanzo kuambia jamani, sasa embu fanyeni kazi kwa pumzi
Na tumpongeze na tutumie wakati huo, tumtumie nafasi hiyo kumpongeza aliyekuwa waziri wa habari na Nape. Tunamzungumzia Nape.
Mm. Mm. Ndio.
Nape kusema kweli amefanya kazi kubwa, aliisimamia vizuri. Yaani Nape kusema kweli wakati tunaufunga mwaka 2024 una maua yako.
Tunakupa maua yako.
Nape umefanya kazi kubwa sana. Sisi wanahabari hatuna deni na wewe.
Kweli.
Hatuna deni na wewe. Ulikuja ukauacha uhuru ule, maana kuna wakati hapa 2024 hiyo ilikuja kuna kaeka kidogo Nape ukasema bwana vijana kueni huru, fanyeni ubunifu.
Na aliusimamia
kabisa, na fanya kabisa vizuri kabisa.
Kwa hiyo Nape kusema kweli umefanya kazi yako 2024.
Na mahusiano yake na wanahabari yalikuwa mazuri.
Maana kwenye mazuri.
Mmoja kati ya mazuri ambayo karibu na wanahabari alikuwa Mheshimiwa Nape.
Ndio.
Kwa hiyo wanahabari walijisikia angalau sasa tunaweza kufanya kazi kwa amani kwa kiasi kikubwa.
Sema kitu kimoja ambacho tunakwenda bado uliunda ile task force ambayo ipite katika media, ile ipite katika media
Njiani ile.
angalie mpunga.
ile kuangalia hali ilivyodhoofu hali ya wanahabari.
Za wanahabari. Mm.
Kurasa za magazeti.